Karibu tena. Maafisa wa upelelezi wamewakamata washukiwa wawili wanaohusishwa na wizi wa pesa kutoka kwenye maduka kadhaa ya Mpesa humu nchini. Washukiwa hao walikamatwa katika uwanja wa JKIA walipotua kutoka Zambia, ambapo inaaminika walikuwa mafichoni. Franklin Wala na taarifa kamili.
Kanda ya CCTV kutoka maeneo mbalimbali nchini inawanasa washukiwa hao wa wizi katika maduka ya Mpesa. Mwanamume na mwanamke mmoja wananaswa huko Meru kwenye duka hili la Mpesa wakidai wanataka kubadilisha sarafu za kigeni. Maongezi hayo hayakuchukua muda mrefu na wanaondoka. Ghafla mhudumu anagundua alikuwa amepoteza zaidi ya shilingi 40,000.
Sinaona venye anafanya na finally alitoka hapo na pesa.
Walikuja wakasema wako na pesa wangependa kuexchangewa. So wakapatiana, sasa mwenye walipatia msichana wenye walikuta wa Mpesa kuishikashika hakujua venye iliendelea. Ndio tulikuja kurealize kwa CCTV ni kama walikuwa wamespray hiyo pesa kitu, wakaingia wakachukua ile cash yote ilikuwa.
Polisi wanasema washukiwa wamewaibia wafanyabiashara wengi wa Mpesa Mombasa, Nairobi, Malindi, Nakuru na Eldoret wakitumia mtindo huo.
Tukaenda tukapost hiyo video kwa TikTok, watu wengi wakaanza kupiga simu wakisema hata mimi nimeibiwa. Na kuenda police station tukakuta watu walikuwa wamejaa huko. Ni kama ya, na serikali tunasikia tu watu hawashikwi, wakishikwa wanaachiliwa.
Kwenye video hii walinaswa kwenye duka moja la ujumla ambapo mhudumu wa duka hilo alipoteza pia pesa kwenye njia hiyo. Washukiwa pia walinaswa kwenye benki moja mjini Mombasa ambapo uchunguzi unaashiria waliiba pesa kutoka kwa mhudumu wa benki. Washukiwa wawili wanaohusishwa na genge hilo walikamatwa katika uwanja wa JKIA Alhamisi jioni walipotua kutoka Zambia ambako wanadaiwa walikuwa wameenda mafichoni. Wawili hao Ali Samiri Abdalla na Ajib Hajasamu wanazuiliwa katika kituo cha Capitol Hill huku uchunguzi wa kuwatafuta washukiwa zaidi ukiendelea. Waathiriwa wametakiwa kufika polisi kuandika taarifa ili kuwasaidia kuwafungulia mashtaka washukiwa. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.